Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Patrobas Katambi amevipiga faini zaidi ya shilingi milioni 12 baadhi ya viwanda na kuamuru baadhi ya watendaji kuwekwa rumande kutokana na kukiuka sheria ya kazi. Heri Mabumu alikuwa shuhuda na hii ni taarifa yake.
Hatuna mkataba. Sisi tunafanya kutokana na kazi.
Tegemea na kazi yenyewe unayoifanya, kama kupakia huku unaweza kutoka labda na 8,000, 10,000.
Hapa ni katika kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo cha Falcon. Baada ya wafanyakazi hao kueleza hawana mikataba na wamekuwa wakifanya kazi kwa zaidi ya miaka 5, ikamlazimu kuvaa viatu vyao kwa kujaribu kubeba gunia hilo, hali iliyomfanya kutoa maamuzi.
Ni huyu ambaye anabeba kila siku ya Mungu, kazi yake ni magunia kwa miaka 20, kwa miaka 10, kwa miaka 5, alafu hana mkataba wa kazi. Sio haki. Manake akiugua hapa hafai tena. Tunahitaji kuziangalia upya sheria zinazohusiana na kazi na hata utaratibu wa utoaji mikataba.
Abubakari Ali ni meneja wa kiwanda hicho hapa, anakiri kutotekeleza sheria za kazi licha ya kutakiwa kufanya hivyo kwa muda mrefu.
Hope sana kubwa kwetu, kwa kumaanisha at least tunapiga hatua kwenda kwenye sehemu sahihi, na kama unavyojua sheria ina mambo mengi sana, huwezi kuyajua au kuyafahamu yote, lakini leo tumepata kuelimishwa.
Na katika kiwanda cha kutengeneza sabuni cha Biox, baada ya kuwazuia watumishi wa taasisi za serikali kuingia kufanya ukaguzi, hatimaye Waziri Katambi amefika hapa na kutoa maamuzi, huku mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe akivitaja baadhi ya viwanda kutotoa ushirikiano kwa watendaji wa serikali.
Sasa huyu kwa haya uliofanya ya kuzuia wafanyakazi wa serikali kutimiza wajibu wao na kuweka chini ya ulinzi na hatua zichukuliwe, Mheshimiwa DC akahojiwe kwa nini anafanya hivyo na kwa maslahi ya nani. Sisi tunataka hapa Watanzania wafanyakazi haki zao zisimamiwe na serikali na utaratibu uendelee kutekelezwa.
Wanapokuja mbona kuruhusiwa, wapewe ushirikiano ili kuhakikisha kwamba unakuwa na ile mutual understanding, yale makubaliano ya pamoja ya kisheria na kimiongozo ili.
Aidha, ziara ya naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu Patrobas Katambi imetembelea pia katika kiwanda cha kutengeneza mabati cha Ando Roofing na kumtaka mmiliki wa kiwanda hicho kufuata sera za ajira. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa TBC.